Chadema imezaliwa leo? Chadema imezaliwa kwenye uchaguzi huu mpaka Bwege azungumze kwamba chama cha upinzani pekee nchini ni Chadema, ili Chama cha Mapinduzi kipate changamoto, basi Chadema waingie kwenye chaguzi? Kwani wamezaliwa leo? Chadema wapo muda mrefu, wameshashiriki chaguzi nyingi. Wapi walisumbua Chama cha Mapinduzi? Mimi nikwambie, Tanzania na muunga mkono kidogo Bwege kwa kauli yake kwamba hakuna chama cha upinzani, alitakiwa ishie hapa. Hakutakiwa kumalizia chama cha upinzani pekee ni Chadema. Mbona yeye hakwenda Chadema? Si mpinzani? Kwa nini yuko ACT? Na anajua kwamba Tanzania hakuna chama cha upinzani, maanake ACT pia sio chama cha upinzani. Anafanya nini? Ndio maana kaitwa Bwege. Nafikiri tafsiri ya jina lake linajieleza kwa maneno haya. Kwa ukija kutambia kwamba Chadema ndio chama cha upinzani pekee, hakuna. Vyama vyote vilivyosajiliwa Tanzania kama vyama vya upinzani, mimi nasema ni vyama vya kutoa taarifa tu, vinatushtua. Viongozi wetu wanajua ala, kumbe kuna jambo hili, wanakwenda kulifanyia kazi, changamoto inatatuka. Tunashukuru kwa kuwepo vyama hivi, vinaipa taarifa chama kubwa, chama dume, Chama cha Mapinduzi. Hivi si vyama vya upinzani. Mpinzani gani unampiga kuanzia mtaa, unampiga kata, unampiga jimbo, huko juu kwa mama ndo sizungumze. Kuna upinzani hapo? Hivi ni vyama vya kutoa taarifa, na tunashukuru, na naomba viendelee kuboreka, viboreshwe zaidi, ili viendelee kutupa taarifa, tujue wapi tumepasahau, twende tukapatengeneze. Uwepo wao unatusaidia, lakini kwa upinzani si Chadema inayosema wala chama chochote. Hakuna chama cha upinzani, wote wavimba macho tu.
Sasa unazungumza kwamba kufungiwa kwa Chadema ni kama kuna woga hivi kwenu kwamba mnaweza mkashindwa kwenye baadhi ya majimbo.
Chadema hakufungiwa na mtu yoyote. Mbiu ya uchaguzi imepulizwa, kipenga kimepulizwa, vyama vimejipanga, na wasimamizi wa vyama hususan msajili amevitaka vyama vyote vihakiki kila chama kwamba kinakwenda kushiriki uchaguzi. Chadema wakauona mziki wa Chama cha Mapinduzi mapema mno, wakaamua kutia mpira kwa pani. Hawakuzuia, wamekimbia. Wamekimbia. Kuna taarifa yoyote kwamba Chadema msishiriki uchaguzi ama chama chochote kisishiriki uchaguzi? Hakuna. Kipenga kilipopulizwa, kila chama kilitakiwa kiende ambacho kipo kihalali, kimesajiliwa, msajili wa vyama anakitambua, basi kiingie kwenye uchaguzi. Lakini Chadema baada ya kuona mziki, walijua labda Chama cha Mapinduzi kitamleta nani, lakini baada ya kuona kinamleta mama, wakaingia mitini. Kwa hawakuzuiwa, hawakukatazwa, wamemuogopa mama, wamekiogopa Chama cha Mapinduzi.
Umeona mziki wa mama ndio kwa mziki mwingine.
Huu mziki sio kitoto, ni mziki mkubwa mno. Unapokuja kucheza mziki huu ujipange. Sasa wao wana nini? Tayari walishagawana makundi baada ya kugombea vyeo ndani ya cheo cha uwenyekiti. Mbowe anatoka, Tundu anaingia, wakagawana makundi makundi. Mbowe kaenda na watu wake, Tundu kabaki na watu wake. Utasema chama cha kukiogopa? Chama kinachogawanyika kwa kugombea madaraka kunaweza kukiogopa? Wajifunze kwa Chama cha Mapinduzi. Muda ukifika, uchaguzi unafanyika, anayekwenda anakwenda, anayekuja anakuja, na chama kinabaki imara. Lakini wao wakitolewa aliyekuwepo, akija mwingine, mvurugano unaanza. Hakuna chama, kuna maslahi ya watu. Kwa hiyo wacha watetee maslahi yao. Chama cha Mapinduzi kinatetea taifa hili, na hakuna mtu mwingine wa kutetea taifa hili zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna.
Kuhusu mwenyekiti wao kukaa ndani mpaka leo, kuna baadhi ya watu, mtu kama Gwajima, Polepole wanajaribu kuzungumza kwamba kama hakuna haki hivi inafanyika kwenye ishu hiyo. Kukaa kwa Lissu ndani kwa kama mwana CCM, una kipi ambacho unaweza kuzungumzia na hayo ambayo yanazungumzwa na watu wengine?
Taifa la Tanzania ni taifa huru, ni taifa la kidemokrasia, ni taifa linalofuata haki, lina mamlaka na kila mamlaka ina kazi zake. Kukaa ndani kwa Tundu Lissu hakuoneshi kwamba hakuna haki iliyotendeka. Kwani magereza zimewekwa kwa ajili ya nini? Idara za polisi zipo kwa ajili ya nini? Zina kazi maalumu. Kazi ya magereza ni kumshikilia mtu ambaye ataonekana na tuhuma na kumfunga mtu ambaye mahakama itathibitisha na hatia. Kwa hiyo ukiona mtu yupo gerezani hajaonewa, ima amekumbwa na hatia, ikithibitika hatia yake mamlaka itakwenda kutekeleza. Kwa hiyo kilichomweka ndani Tundu Lissu ni hatia aliyofanya. Mbona hakuwekwa ndani mtu mwingine akawekwa yeye?
Kwa nini hakuwekwa huyo anamtetea Gwajima? Kwa nini asiwekwe yeye ndani? Kwa nini hakuwekwa huyo Polepole? Maana yake hawajaonekana wana hatia katika hiki kilichomtia hatiani Tundu. Ni haki yake, kwa sababu kukaa gerezani ni moja ya haki kwa mtenda kosa, na kuwepo uraiani ni moja ya haki kwa mtenda amani. Ukitenda amani utabaki uraiani, ukitenda makosa utaishia gerezani. Tundu ni mchochezi na kauli zake ndio zimempeleka gerezani. Akifuta kauli zake na akiwa mtu mwema hawezi kuwa gerezani kama waliokuwa wema wengine. Huwezi kuhamasisha watu chokochoko waidharau nchi yao, waiponde nchi yao, waikane nchi yao kwa maslahi yako wewe. Unawaambia watu waandamane, unawaambia watu wawapinge viongozi wao, unawaambia watu waipinge serikali. Unawatakia nini watu hawa? Kama kweli alikuwa anaitafuta haki, anataka maandamano ya kudai chochote, kwa sababu maandamano si haki, lakini mpaka yaridhiwe. Kama hayajaridhiwa hayawi haki, yanakuwa batili, ni haramu, na ukiyafanya wenye mamlaka yao wanakushughulikia, sio Chama cha Mapinduzi, wenye mamlaka. Na hiyo kazi unaoifanya ikiwa haramu wanakushughulikia. Kwa hiyo kama Tundu alikuwa anahitaji maandamano ya amani, maandamano halali, hapana shaka, kwani hakuna watu wengine wanafanya maandamano na wenye mamlaka wanaridhia? Lakini yeye ni mchochezi na haya maneno yake ni ya uchochezi. Nchi yetu haitaki uchochezi. Nilishasema uchochezi ni uchawi, uchochezi ni dhambi. Yeye anawataka vijana wetu waandamane kwa kuipinga serikali, kukipinga Chama cha Mapinduzi. Lakini wakati anayefanya haya, mke wake yuko Ubelgiji, anawataka wake wa Watanzania wengine waandamane maandamano haramu, wenye mamlaka wapige virungu, wawavunje miguu, wawapige mabomu machozi. Mke wake Ubelgiji anakula bata, familia yake iko Ujerumani, nafikiri iko Ujerumani, kama ni Ujerumani, Canada, naam.
Familia yake haipo.
Kwa hiyo wote wako nje ya nchi, hawako hapa. Sasa kama alitaka tufanye maandamano ya kuipinga hii nchi, angemtoa mke wake Ubelgiji akamleta tuandamane naye. Angewatoa watoto wake Canada akawaleta hapa tuandamane naye. Yeye mbele, mkewe nyuma, watoto pembeni, maandamano yanasonga. Tukipigwa virungu, wapigwe wa Tanzania na yeye na wake zake na familia yake. Lakini haiwezekani watoto wetu sie walishwe matangopoli, waungue na jua, watu wake wanapigwa na kiyoyozi na wanakula mshahara. Mke wake anapigwa na kiyoyozi anakula vizuri. Kwa nini wake zetu? Kwa nini watoto zetu? Niwaambie Watanzania washtuke. Huyu si mtu mwema, na si huyu yeyote mwenye mfano wa maneno haya, huyu ni mtu wa kumwogopa kama ukoma, hafai. Anayetaka kuona kwamba maandamano haramu ni haki, basi aitanguze familia yake kabla ya kuwataka Watanzania. Na waomba Watanzania wainuke, Watanzania wawe macho, wakiunge chama cha amani, Chama cha Mapinduzi mkono. Hiki ndio chama pekee chenye amani na ndicho kinachotunza amani hii toka uhuru mpaka kesho, na si kesho tu, mpaka kiama kitasimama insha Allah biidhnillah. Amani ya nchi hii itaenda kushikiliwa na Chama cha Mapinduzi.
Hamna chama chengine kingine.
Hakuna chama kingine. Ikiwa wenyewe wanashindwa kutunza amani ndani ya vyama vyao, vyama ambavyo vina wanachama wa kuhesabika, utaweza kuitunza amani kwa taifa zima lenye watu mabilioni? Huwezi. Kwa Chama cha Mapinduzi pekee ndio chenye ridhaa ya kuweza kuitunza amani ya nchi hii, na haitopotea imani, amani ya nchi hii kwa uwezo wa Mungu chini ya dhamana ya Chama cha Mapinduzi, haipotei. Yoyote atakayetaka kuvuruga amani ya nchi hii atashughulikiwa mapema sana. Na tunawaambia Mungu mwenyewe ni Mungu wa amani. Mungu mwenyewe anapenda amani, na hata salamu yake ameweka amani. Wenzetu wa Kristo wanasalimiana amani ya Bwana iwe kwenu. Sisi Waislamu tunasema assalamu alaikum, maana yake amani iwe juu ya. Kwa amani iko juu ya kila kitu. Kwa hiyo yeyote anayetaka kuivuruga amani, huyu anakwenda kumchokoza Mungu, na kama anamchokoza Mungu, tunamwachia Mungu ampe kazi ya kufanya.
Kwa hiyo Lissu endelee kukaa huko huko mpaka uchaguzi uishe, mradi amani itawale.
Si kwamba amani itawale kwa kae mpaka uchaguzi uishe, hapana, akae ndani mpaka ufafanuzi wa swala lake unapopatikana, kwa sababu yeye nasema hana uwezo wa kuvuruga amani ya nchi hata akiwa nje hawezi, na hajawekwa ndani eti kwa sababu akikaa nje atavuruga amani. Hapana, amewekwa ndani kwa makosa aliyofanya, na hii inamkuta yeyote. Nilisema mwanzo, unakaa uraiani kwa wema unaofanya na unakaa gerezani kwa ubaya unaofanya. Kwa hiyo wasiwadanganye wa Tanzania kwamba eti Lissu kawekwa ndani ili asivuruge uchaguzi, ili asivuruge amani. Lissu nani? Lissu ni mtu mmoja tu. Hata kama kuna watu nyuma yake wanaomtumia na kumchochea, hawawezi kuvuruga amani ya taifa hili, taifa lililobarikiwa, taifa lenye amani, taifa linalosimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Hawawezi.
Neno moja la mwisho kuzungumza na wana CCM na Watanzania kuelekea Oktoba.
Niwaambie wana CCM wenzangu, lakini pia niwaambie Watanzania wenzangu, amani ni tunu, amani ni neema, amani ni baraka. Tuitunze amani ya nchi yetu, tuitunze tunu tuliyojaliwa na Mola wetu, tuikumbatie baraka ya amani. Leo tunafanya kampeni zetu, tunatembea mabarabarani, tunaishi na wake zetu, tunatafuta watoto wa kulijaza taifa kwa sababu tuna amani. Laiti kama amani itatoweka, hata ule muda kutafuta watoto majumbani mwetu hatutokuwa nao. Tuitunze amani. Hii ni kwa wana CCM, lakini pia kwa Watanzania wote kwa ujumla. Tusihadaike, tusikubali kutumika, tusikubali kupoteshwa, tusikubali kupotezewa amani iliyotunzwa na wazee wetu kwa muda mrefu. Tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi ili amani ya nchi yetu iendelee kudumu.
Oktoba.
Tunatiki.
Shukrani.
Asante sana.